Ibada ya kuaga mwili wa Amani ambayo inafanyika hapa katika viwanja vya TRA Kurasini jijini Dar es Salaam.
Naomba tuongeze mwendo, tuongeze mwendo.
Na baada ya shughuli hii ya kuaga kukamilika hapa, mwili wa Amani utasafirishwa kuelekea Malinyi, Morogoro kwa ajili ya mazishi. Huzuni na majonzi vimetawala kwa ndugu, jamaa na marafiki kumpoteza mpendwa wao, ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu familia ya marehemu kupata pigo la kuondokewa na shemeji yao.
Sisi kama wanafamilia hatuna cha kusema zaidi, ila tunamwachia Mungu na kushukuru kuwa mpendwa wetu, kijana wetu hatunaye, lakini kwa bahati nzuri kuwa kijana wetu Amani ameacha familia na watoto wadogo. Baadhi ya hawa watoto walikuwa wanasoma bado wachanga, maana yake ni yatima hawa. Sasa tunaomba kama ikiwezekana kwa serikali angalau au watu vijana wawili waweze kusomeshwa, maana hawana msaada tena, maisha yao ndio yatakuwa au ndoto zao zitakuwa zimekatizwa.
Management ya Mamlaka ya Mapato nchini TRA imeelezea jinsi Amani alivyoacha pengo katika familia yao.
Kwetu sisi marehemu ni shujaa. Amefariki wakati anatimiza majukumu yake, sio kwa familia yake, kwa TRA na kwa nchi. Tutamkumbuka daima kwamba ni mmoja kati ya mashujaa. Amefanya kazi yake kwa uadilifu, kwa uzalendo mkubwa.
Na watumishi hawa walijitambulisha. Kwa Watanzania, mimi nitoe rai, si vitu vizuri sana kushabikia uhalifu. Uhalifu hauna sura, uhalifu hauna mmiliki, ni jambo baya ambalo halipaswi kushabikiwa.
Hapa Dr. Mwigulu anakemea tabia ya wananchi kujichukulia sheria mkononi na kuweka bayana kuwa marehemu Amani na wenzake walitimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria.
Mapato ambayo mwenzetu akiwa kwenye majukumu hayo ambayo ametumwa na katiba, wenzetu wamemshambulia kwa mawe. Ameenda kufanya jukumu ambalo ametumwa na nchi yake, ametumwa na katiba ya nchi yake, anatimiza wajibu wake kwa taifa lake. Hili si jambo linaloweza kukubalika kwa sababu yeyote ile ambayo itatolewa. Tuepuke kuchukua sheria mikononi.
Wakati hayo yakielezwa kwa nyakati tofauti, wachambuzi waliozungumza na Azam TV wakatoa maoni yao kuhusu namna ya kukamata watu na kujichukulia sheria mkononi.
Sheria za Tanzania, ili askari aweze kumkamata mtu yeyote anayedhaniwa kwamba ni mhalifu, utaratibu ni kwamba anapoenda pale ni lazima ajitambulishe kwamba yeye ni askari na anatokea katika kituo gani, na pia mweleze ni kwa nini sasa anaenda kumkamata.
Na huyu mtu sasa bana, kwa sababu alikuwa ametenda kosa au ameaminika ametenda kosa fulani chini ya sheria yetu, tumchukue, naomba kumchukua kwenda naye kituo cha karibu kilichoko na lile eneo. Huo ndio utaratibu. Tumeshuhudia nchini kuna vitu vingi vimeendelea hapa katikati. Watu wanaripotiwa amekuja kuchukuliwa hapa na watu walikuwa na silaha, kesho yake mnasikia mtu hayupo. Amekuja kuchukuliwa na watu fulani, kesho yake mnamkuta mahali fulani, yule mtu anahadisia, oh, nilichukuliwa, nikapigwa, nikafanya nini, nikaachwa mahali fulani. Sasa vitu kama hivyo muda mwingine ndo vinapelekea wananchi kujichukulia hatua mkononi na kutokea hayo ambayo yametokea juzi.
Ikumbuke kuwa Disemba 5 ya mwaka huu marehemu Amani akiwa na wafanyakazi wenzake wa TRA walishambuliwa na wananchi wakidhaniwa kuwa ni watekaji wakati wanatekeleza majukumu yao kisheria majira ya usiku katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam.
Naomba tuwasalimie kwa mbali, naomba tupunguze kutoa mikono, tuwasalimie tu kwa.
Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.